Kuhusiana na wachezaji wa Pamba Jiji kwamba kuwa makini wasiwaumize wachezaji wa Simba. Ameitafsiri kama kauli ya uoga Francis hapa.
Kwanza Ahmed hana mamlaka ya kuwapangia waamuzi kwenye uchezeshaji.
Kuwakumbusha, hajawapangia, kuwakumbusha,
Hata kuwakumbusha,
Yani hata
hana mamlaka.
yeye sio kamati ya waamuzi.
kuwakumbusha, yani yeye hana hiyo mamlaka ya kuwakumbusha waamuzi au kuwapangia waamuzi kuhusu uchezeshaji wa mchezo ndani ya dakika 90. Yani yeye kazi yake ni kuisemea klabu ya Simba na kabla ya matokeo kabla mchezo kuchezwa na baada ya mchezo kuchezwa. Swala la waamuzi ni swala ambalo liko chini ya bodi ya ligi kupitia pia kamati ya waamuzi, ndio ambayo pia inapanga waamuzi ambao wanaenda kuchezesha mchezo husika. Kwa hiyo Ahmed Ally hana mamlaka yoyote ya kuwashauri waamuzi au kwenda kuwapangia kwenye mchezo fulani kwamba mfanye 1 2 3 au msifanye 1 2 3, ila ana room ya yeye kupeleka mapendekezo yake au ushauri wake kwa bodi ya ligi au kwenye kamati ya waamuzi, ila sio yule mwamuzi ambaye amepangwa pale. Hata ukisoma kanuni zinaeleza wazi kwamba kiongozi wa timu au mchezaji au kocha yoyote haruhusiwi kumjadili mwamuzi kutokana na matokeo ambayo amepatikana au labda kumjadili mwamuzi kwenye engo yoyote ile ambayo inatokana na mchezo ambao amechezesha au anaenda kuchezesha kule. Kwa hiyo yeye anapaswa tu kubaki kwenye nafasi yake ya kuzungumza kama afisa habari kwa kuisemea Simba kama klabu yake, lakini pia kuzungumzia kile ambacho kinaweza kwenda kutokea, lakini swala la kuwashauri waamuzi na nini sio jukumu lake la msingi by the way. Na kauli ambayo pia ameizungumza kuhusiana na wachezaji wa Pamba kwamba wasicheze kwa maelekezo wakaenda kuumiza wachezaji, sio? Ni kauli ambayo inatoa tafsiri kwamba zipo baadhi ya mechi ambazo zipo timu wapo wachezaji wanapewa maelekezo ya namna ya kwenda kucheza, lakini mimi ninavyojua
Si ndio anapewa maelekezo na kocha?
ndio maana nasema mimi ninavyojua maelekezo watu wanapewa na kocha na kocha anavompa maelekezo mchezaji haendi kumwelekeza mchezaji kwamba nenda kamvunje kamkanyage mtu fulani. Hapana. Kocha anampa mchezaji maelekezo ya kimbinu ya namna ya kwenda kutekeleza majukumu yake uwanjani. Ikitokea majeraha amemgonga mtu, amesababisha majeraha kwa mchezaji fulani, ni swala la kimpira. Linafahamika hivyo, na ndio maana kwenye mpira kuna watu wanapata majeraha wanakaa nje hata miezi 5, miezi 6, wengine miaka wanakaa nje, inatokea kwenye mpira. Kwa hiyo kusema kwamba wachezaji wa Pamba wasije kaenda kuwachezea vibaya wachezaji wa Simba sio kauli pia nzuri ya kiuana michezo. Nadhani alipaswa pia kutumia kauli nzuri tu kwamba tunaenda kucheza mpira, tunaenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Pamba. Wachezaji wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa dhidi ya wachezaji wenzao, tucheze fair kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Nadhani ingekuwa ni kauli rahisi ambayo kila mtu angeielewa na kila mtu angeona ni kauli ya maana kwa kuwakumbusha watu ile fair play.
Dimbani. Dimbani.